Tumeshuhudia mchezo tukiachana na hizi mbwembwe za uwanjani na vitu vingine. Vitalo anakula chuma 4-0. Ni dhaifu ama ni Yanga iliyokuwa bora katika mchezo?
Nadhani combination ya vitu vyote viwili inawezekana vimetumika zaidi kuleta matokeo ambayo yaliweza kujitokeza kwenye mechi kati ya Vitalo dhidi ya Young Africans. Ukiangalia Vitalo kwenye kipindi cha kwanza nadhani walikuwa bora sana kwenye swala zima la kujizuia, lakini pia mashambulizi ya kuweza kushtukiza. Walitengeneza mstari wa mistari mitatu kwenye 4-4-2 Diamond.
Yes.
Wanne nyuma, wanne katikati, wawili mbele juu kabisa.
Tutarejea.
Base kubwa zaidi ya Vitalo nadhani ilikuwa ni kuwaheshimu sana Young Africans. Walikuwa wanatambua kwamba kwa quality ambayo Young Africans wako nayo, kwa kupishana nao, kwa maana kwamba njoo na mimi nije kwako kushambulia, ilikuwa ni ngumu sana. Pengine angeweza kujitokeza maafa makubwa zaidi ya magoli hata zaidi ya yale ambayo tuliyashuhudia kwenye mchezo wa juzi. So ukawa unaona jinsi ambavyo Vitalo walikuwa wanakaba sana na idadi kubwa zaidi ya wachezaji wao kwenye box lao, lakini pia hata kwenye mid block, kwa maana kwamba eneo la katikati kushuka eneo la chini kabisa. Na walikuwa kwenye 4-4-2 Diamond, nimezungumza hapa kwamba wanazuia na watu wanne chini, watu wanne katikati, then wanakuwa na washambuliaji wawili pekee kwenye eneo zima la juu. Why waliamua kuingia na mfumo huu? Waliamua kuingia na mfumo huu kwa maana kwamba walikuwa wanatambua wazi kabisa ubora mkubwa zaidi wa kikosi cha Young Africans upo zaidi kwenye eneo la katikati. So why tunapaswa tuwadhibiti Young Africans kwenye eneo la katikati? Kama tutadhibiti Young Africans kwenye eneo la katikati, basi pia tunapaswa pia kuwepo na balance nzuri zaidi kwenye eneo la pembeni, kwa sababu Young Africans ubora unaanzia katikati, lakini pia njia nyingi zaidi za kuifungua ngome ya timu pinzani lazima pia ataenda kwenye maeneo ya pembeni. Na nimegusia mara kadhaa hapa kwamba Young Africans wanapokuwa wanashambulia wanakuwa na mawinga wawili wawili kwenye kila upande. Kwenye upande wa kulia utakuta kuna Yao Kouassi pamoja na Max Nzengeli, lakini pia kwenye upande wa kushoto unamkuta Nickson Kibabage, lakini pia Clatous Chota Chama. Misi ni kwamba wanajaribu kuitanua zaidi ngome ya timu pinzani ili kutengeneza zile spaces ambazo zinakuwa zinapatikana katikati ya mstari wa beki wa pembeni na beki wa katikati. Hapa katikati kunakuwa kuna kale kagepo ambako winga ama kiungo wa ushambuliaji wa Young Africans huwa anaenda pale kureceive mpira ikiwa kwenye free side. So ukaona jinsi ambavyo Vitalo walikuwa wanakuwa na overload ya wachezaji wao kwenye zone ya mwisho kabisa, kwa maana kwamba kwenye eneo la kiulinzi, na walikuwa wanazuia karibia na watu 7 hadi watu 8. Lakini pia hata ukiangalia Young Africans nao pia walikuwa wanashambulia kwa idadi hiyo hiyo ya namba ya wachezaji. Baada kwenye kipindi cha kwanza ni kwamba Young Africans tempo ya wao kwenda kushambulia haikuwa kubwa sana. So ulikuwa unaona jinsi ambavyo kuna nyakati kwenye baadhi ya wachezaji walikuwa wanachelewa zaidi kufika kwenye matukio, lakini pia kuna nyakati ambazo wachezaji walikuwa naifu kwenye matukio, lakini pia final decision ya pasi hazikuwa zikiwa kwenye usahihi mkubwa zaidi. Na hapo unaweza kumgusa mtu kama Clatous Chota Chama, jinsi ambavyo alikuwa na delay zaidi kwenye kupiga pasi za mwisho ambazo tunaamini ndo pasi za kwenda kutengeneza magoli.
Yes.
So far unaweza kuona at least kwenye second half tulikuwa tunaona jinsi ambavyo Vitalo baada ya kuruhusu goli moja, nao pia wanajaribu kwamba tupishane nao Young Africans ili tupate goli la kusawazisha, wakiwa wanaamini kwamba kwenye mchezo wa kwanza ni sisi tupo nyumbani, kwa hiyo tunatakiwa tupush zaidi mashambulizi ili kwenda kulisakama lango la Young Africans, then tupate ile goli la kusawazisha. Na kama utakuwa unakumbuka pia Jumaa niligusia hapa wiki iliyopita nikwambia magoli mengi zaidi ya Young Africans kwenye timu ambazo huwa wanashinda zaidi ya magoli 3, 4, 5, magoli mengi huwa yanapatikana kwenye second half.
Yes. Yes.
Why yanapatikana kwenye second half ni kwamba kipindi ambacho timu pinzani huwa zinaamini tuna nafasi ya kwenda kujiuliza kwenye ile goli ambalo Young Africans wao wanakuja wanaongoza kwenye waliongoza kwenye first half. Kwa hiyo Vitalo nao pia wakajaribu kuanza kufunguka usani kupitia zaidi kwenye upande wa kushoto wa beki yao. Alikuwa ni moja kati ya beki ambao kwenye mchezo uliopita walicheza vizuri sana. Energy kubwa sana, physique kubwa, uwezo mkubwa zaidi wa kwenda kushambulia na kuja chini. So ukiangalia kwenye mchezo uliopita ni kwamba Young Africans ubora wao mkubwa zaidi ulikuja kuongezeka at least kwenye second half. Cha kwanza kwa sababu Vitalo walikuwa wanajaa na namba kubwa zaidi kwenye idara ya kiulinzi. Angalau mwalimu Miguel Gamondi alihitaji kuwa na namba wachezaji wenye uwezo mkubwa zaidi wa kwanza kukimbia zaidi, kwa maana kwamba runs, lakini pia kuwepo na wachezaji ambao wana ubora mkubwa zaidi kwa kukota mpira, kwa maana kwamba dribblers. Hapo tukaanza kuona introduction ya mtu kama Clement Mzize, kwa maana kwamba kuwepo na balance ya mchezaji ambaye anaweza kafungua ngome ya timu pinzani akiwa na speed zaidi ya kukimbia. Lakini pia tuliona Ujio wa Pacome Zouzoua, kwa maana kwamba yupo mtu ambaye anaweza akadribble akampunguza mtu wa kwanza na mtu wa pili ili kutengeneza spaces kwa watu wengine ambao wakati huo Pacome anakuwa anapiga chenga kwa kuwavuta mabeki wa timu ya Vitalo. Na hilo jambo at least ulikuwa unaona jinsi ambavyo liliweza kufanikiwa zaidi. Wakati Young Africans wanafanya runs kwenye maeneo ya pembeni, either ni Clement Mzize ama hata ujio wa mtu kama Kennedy Musonda, ilikuwa inatengeneza vigepu vingine kwenye maeneo ya kati ya beki namba 4 na beki namba 5 wa Vitalo. Na magoli ya Young Africans at least yalianza kutengenezeka kwenye muda huo.
Yes, kulikuwa na story kwamba afisa habari wa Vitalo alisema kama Yanga watawafunga basi ataachia ngazi kuwa msemaji wa Vita.
Kabla ya huu mchezo niliwahi kusema hapa kitu ambacho kinaenda kwenda kutokea kwenye uwanja raundi ya kwanza Dar es Salaam Africans dhidi ya Vitalo kutoka Burundi. Nilisema kabisa Dar es Salaam Africans unaenda kuwini huo mchezo kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Ndio kitu ambacho kilienda kutokea kwenye huo mchezo. Kwa sioni Vitalo wanaenda kwenda kuitoa Dar es Salaam Africans. Kwa nini? Kwa jinsi ambavyo ubora waliokuwa nao Dar es Salaam Africans this time. Ukiangalia mfano mzuri, Mwalimu Miguel Gamondi kwenye mchezo wake huwa anawahitaji wachezaji sita tu ambao hao watakuwa kwenye package moja. Yaani wachezaji sita tu ambao watakuwa kwenye package moja. Mchezaji wa kwanza ni Djigui Diarra ambaye yeye atakaa golini. Wa pili Atula Yao Kouassi anacheza kama right back. Afu wa pili ni watatu ni beki wa kushoto. Wa nne Dickson Job na watano ni Ibrahim Bacca, wa sita Khalid Aucho. Hawa wachezaji ni wachezaji pekee Mwalimu Miguel Gamondi huwa anawatumia kwenye package moja. Yaani hawatoki kwenye majukumu yao, lakini hao wengine wote wanaofuata eneo la juu ambao kwenye eneo la attacking midfielder hapo unawazungumzia kina Clatous Chota Chama, Max Nzengeli, Duke Abuya, Prince Dube, Nan Pacome, Aziz Ki. Kama mmoja wapo atakuwa bench au watatu atakuwa bench au wawili watakuwa bench au wote watakaosalia kwenye eneo la juu wanafanya rotation kwenye maeneo yao. Au mjui Max Nzengeli anacheza namba ngapi, au mjui Pacome anacheza namba ngapi. Kwa nini hiyo? Mwalimu huwa anaanza na package mojawapo ya hao wachezaji ambao nimewataja mara ya kwanza au kina Khalid Aucho, kwamba hawa watoke kwenye majukumu yao, wanahakikisha timu kwenye eneo la ulinzi inakuwa standard, yani inakuwa vizuri kabisa.
Inakuwa yes. Ni backbone ya timu.
Yes, ni backbone ya timu.
Yes.
Lakini kwenye eneo la juu huwa wanafanya rotation, kwamba sasa kwenye hiyo rotation ndo kazi ngumu sana kwenda kuizuia.
Yes.
Ndio kitu ambacho anakifanya Mwalimu Miguel Gamondi kwenye michezo yake yote. Kwa sioni Vitalo wanaenda kumtoa Dar es Salaam Young Africans, sioni taswira hiyo kwa jinsi ambavyo wanacheza.
Vitalo.
Japokuwa wanajitahidi kwa kidogo kwenda kupossess mpira, lakini sio kuwazidi Dar es Salaam Young Africans. Ukiangalia muda mwingi wanakaa nyuma ya mpira. Kwa nini? Kwa sababu unapofunguka na timu ambayo muda mwingi inakuja golini kwako, ni rahisi sana kufungwa. Ndio kitu ambacho
Yes. Clatous Chota Chama kafunga goli lake la kwanza akiwa na kikosi cha Young Africans. Performance yake kwenye mechi ile dhidi ya Vitalo.
Ya performance ya Chama, bado naona Chama ni yule yule ambaye tulimzoea. Hii hali ambayo alikuwa ameionyesha kwenye baadhi ya michezo ni kama kitu cha kawaida hivi kwa Clatous Chota Chama. Hata alipokuwa Simba kuna wakati aliondoka akaenda RS Berkane. Aliporudi Clatous Chota Chama, wengi walimlalamikia kwamba sio Clatous Chama yule, lakini alijitafuta akafika mahali akaingia kwenye mfumo wa wachezaji ambao aliwakuta wengi wao akiwa amewaacha, lakini alipoingia kwenye mfumo akarudi kwenye daraja lake ambalo tumelizoea. Na hata kwenye mchezo wa juzi nimeanza kumuona Clatous Chota Chama amerudi pale, kwa sababu nilikuwa najiuliza kwenye baadhi ya mchezo niliyomuona Clatous Chota Chama akicheza, kwa nini mwalimu leo amethubutu kumwanzisha kwenye kikosi cha kwanza? Alikadhalika kwenye michezo iliyopita alikuwa anaanzia, yani anamalizia dakika 10 za mwisho, 15 na vitu kama hivyo. Lakini baada ya muda nikaanza kukubaliana na maamuzi ya mwalimu kwamba mwalimu kumbe alikuwa sahihi. Kuna wakati tunatakiwa tuwape walimu nafasi ili sisi tuweze kuappreciate kile ambacho tunakifikiria kwenye mawazo yetu. Clatous Chota Chama ni mchezaji mzuri, bado ana uwezo wa kuisaidia Yanga, tena anaweza kuisaidia sana.
Juzi tu hapa nilimsikia rais wa Yanga akiwa anahojiwa na chombo kimoja cha habari akiwa anasema kwamba Clatous Chota Chama yeye anamsubiri kwenye mechi za kimataifa. Kwa hiyo watu ambao hawana imani naye wamsubiri kwenye mechi za kimataifa. Kwa hiyo alichokifanya Clatous Chota Chama juzi, yani amedhihirisha yale na ameapa upako yale maneno ya rais wa Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi Said aliyozungumza wakati anahojiwa. Chama bado ana uwezo wa kufanya vizuri zaidi ya kile alichokifanya juzi.
Inawezekana kasi ya Young Africans inamnyima nafasi Chama kufanya maamuzi sasa hivi jamani.
Ya, kuna uwezekano huo. Ukiangalia nimegusia mara kadhaa kwenye kikosi cha Young Africans, nadhani system ya uchezaji ambayo mwalimu Miguel Gamondi anaipendelea zaidi ni kuwa na wachezaji ambao muda mwingi wa mchezo karibia dakika 80 hadi 90 wanakuwa wanafanya rotation kwenye kila eneo. Na wanafanya hizo rotation ni kwamba lazima uwe na ushapu mkubwa zaidi wa kimaamuzi, lakini pia maeneo makubwa zaidi ya uwanja lazima unakuja unayafikia. Na ukiangalia watu ambao wanacheza kwenye maeneo, mtu kama Duke Abuya, Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, Mudathir Yahya, basi ni watu ambao karibia wanatumia dakika zote ambazo wanakuwepo uwanjani kwa ajili ya kufika kwenye kila eneo la uwanja. Lakini tempo ya Clatous Chota Chama nadhani kila mtu anaifahamu, ni moja kati ya watu ambao wanapenda zaidi kufanya maamuzi sahihi, lakini kwenye hali ya uslow. Ndio kitu ambacho maybe kinamwangusha zaidi kwenye kuanza kwenye kikosi cha Young Africans. Lakini yapo mahitaji mengine ambayo mwalimu anaweza akajaribu kutaka kumtumia Young Africans kwenye kikosi chao, na bado Chama anaweza akaja akafiti zaidi, lakini pengine kasi na uamuzi wa haraka zaidi kwenye maamuzi yake labda ndio vitu ambavyo kwa kiasi fulani vinachangia uwepo wa Clatous Chota Chama kwenye kikosi cha kwanza kwenye timu ya Young Africans.